Pale Simba mmeweza kutoka na matokeo katika uwanja huu wa kwa Mkapa. Kwanza kabisa mchezo umeonaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kumalizika salama. Japo mchezaji wetu mmoja naona alipata ajali pale kidogo na ameweza kutoka Morrison, lakini mwisho wa siku tunashukuru kwa sababu matokeo tuliyokuwa tunayataka tumeyapata. Na mchezo huu ni kwamba ni mtoano, yaani ukipigwa nje sio kama mchezo wa makundi kwamba unahesabu pointi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tayari tushaingiza mguu mmoja ndani, tunasubiria kumalizia mguu wetu wa pili ambao tunaenda kumalizia kwao. Tunachosema tunawapongeza wachezaji kwa ujumla kwa jinsi ya kujitoa na kwa kufanyia kucheza mchezo wa nidhamu, kwa sababu tulifanya nidhamu sana ya hawa jamaa. Hawa jamaa walikuwa na tekniki yao waliokuja nayo kwamba wao kupiga counter attack, lakini mwisho wa siku hiyo kila benchi imejitengeneza kwa ajili ya kuzuia counter attack zao na hazijafanikiwa chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza wachezaji sana kwa jitihada walizozifanya na kujitoa kwao kwa hali na mali, na naamini kila mmoja anatoka mshabiki hapa anatoka kwa furaha, kwa sababu tumetoka na ushindi na tumetendea haki nchi yetu, kwa sababu hatujafungwa kwenye uwanja wetu. Tungefungwa kwenye uwanja wetu tungesema da kweli tumeanza kutena nani, lakini haki tulioitendea nadhani kila mmoja, kila shabiki ameona mpira uliochezwa siku ya leo.
Okay, ni Simba moja dhidi ya Orlando Pirates ambao hawajapata kitu. Hivi unahisi inatosha hii kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Pirates nchini kwao?
Yani wao wamejipanga na sisi tumejipanga.